J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ni siku nyingine tena, karibu sana hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV, ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa 11 2024. Tarehe 26 na tarehe 27 zilikuwa siku ambazo kwa baadhi ya watu ilikuwa ni nzuri, kwa baadhi ya watu ilikuwa ni mbaya. Nikisema kwamba hivyo, mashabiki wa Young Africans ilikuwa ni siku mbaya katika historia ya soka lao, lakini kwa Simba Sports Club imewaridhisha kwa ushindi ambao wameupata, kikubwa alama 3. Hapa naendelea kupiga story na wadau wa soka, wadau wa timu hizi, hususan Young Africans ambao wamekuwa hawaridhishwi na performance ya timu zao au timu yao kwa hivi sasa kiujumla, kuanzia katika ligi kuu mpaka michezo ya kimataifa. Wamecheza mchezo mmoja kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman na kufungwa chuma 2-0 kwenye ardhi ya nyumbani Benjamin Mkapa. Niko na Neymar kutokea J&R Mtita Unisex Saloon. Yeye ni shabiki wa Young Africans ambaye amekuwa na maumivu makubwa sana na klabu yake. Tunataka tusikie nini ambacho anachokuongea kama shabiki wa klabu, lakini pia nini ambacho kwenye picha yake anacho kuhusu watani wake Simba Sports Club kwa hivi sasa, wao wakiendelea kutoa dozi tu wakisema kwamba ubaya ubwela ndio ambao unaopatikana pale Simba, ubaya umerejea tena. Neymar, vipi?
Da, safi. Mambo vipi kaka?
Mimi niko vizuri kabisa. Mbona kama unailazimisha furaha hivi?
Hapana, furaha siwezi kuilazimisha. Furaha bado inaendelea. Ya, kwa mechi ambazo tumecheza siku za karibuni tukapoteza, haituondoi kwamba kutoa mchezoni kwamba furaha tuwezi tukaipoteza, hapana.
Furaha sasa mnaipata vipi ikiwa matokeo tunaona Neymar ni vile tofauti na wana Young Africans mlikuwa mmezoea. Mshazoea nyewe mkitoka mnaimba Pacome, siku mnamwimba Aziz Ki, leo imba kufikia hatua watu wanamsema Aziz Ki, watu kwenye mitandao ya kijamii huko wanatukana, kila mtu anazungumza la kwake, wengine wakilalamikia viongozi. Mambo haya mlikuwa mmezoea kuona kwa watani zenu Simba Sports Club.
Kwa kweli ni kufungwa kupo na matokeo mabaya yapo na matokeo mazuri pia yapo pia. Siwezi kuikatia tama Yanga sasa hivi kwa mechi ambazo tumepoteza siku za karibuni, wakati kuna mechi mbele bado zinaendelea na mashindano bado yanaendelea. Tupo na nafasi ya kufanya vizuri na tukapata pointi, matokeo mazuri na tukapata pointi na tukakaa sehemu nzuri zaidi.
Kwa hiyo wewe bado una imani na Young Africans yako kwamba ubingwa ligi kuu uko pale pale, lakini pia ligi ya mabingwa kule mnafika hatua ambayo mmekiota.
Sio
Maana msimu huu hatua yenu kwa mujibu wa rais wa Young Africans Engineer Hersi ni robo finali. Mnaona hizo nafasi mkizifikia?
nafasi zinaonekana hizi kwa mechi za karibuni kwamba matokeo ambayo tumeyapata hata kwa wenzetu ambazo tunashindana na nafasi, tumeangalia matokeo ambayo ameyapata, nafasi bado ipo. Ukiangalia kwenye kundi letu ambaye anaongoza ni ambaye ametufunga sisi na pointi 3, ukiangalia mwingine na pointi 1. Yaani kwa sisi tu ambao hatuna pointi hata moja, lakini tuna imani tunaenda ugenini, tunaweza tukafanya vizuri tukapata matokeo kule, tukakaa nafasi ya juu pia.
Sawa sawa, mmeweka Dube Day tofauti na misimu iliyopita, mlikuwa na Key Day, mkawa mna Pacome Day. Dube Day imeenda kama vile mwenyewe alivyo, ashindi magoli na mjapata goli. Tumeona amecheza dakika 90, kiwango chake umeonaje? Kime improve?
Naweza nikasema kwamba walikosea kufanya Dube Day, ila kwa upande wao waliona ni kumpa motivation mchezaji ili afanye vizuri, lakini mimi kwa upande wangu mimi naona kama walikosea kumpa Dube Day. Ni bora tu wangemtafuta mtu mwingine wakampa ile nafasi. Hata ingetokea ikajirudia tena, tukamweka hata Pacome Day, hata Chama Day pia nayo ingependeza zaidi.
Unahisi kwa nini Dube Day walikosea?
Kwa kutokana na matokeo yake ambayo ameyapata kwa msimu wa mechi za nyuma ambazo zimepita. Hajafanya vizuri toka arudi kwenye ligi, hajawahi kupata matokeo, hajawahi kufunga goli aina yoyote. Japo ni yeye ambaye alikuwa ametufungulia goli la kwanza kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini bado sijaona nafasi yake ya kumpa Dube Day. Yes.
Kwa sasa ukipata nafasi umetokea kumshauri kocha Sead Ramovic, nini utamwambia kuhusu safu yenu ushambuliaji mkiwa mna wachezaji wanne pale Young Africans, akiwa Kennedy Musonda ambaye performance yake imekuwa nzuri katika michuano ya kufuzu mataifa ya Afrika AFCON, Na Clement Mzize ambaye amekuwa akifanya vizuri pia, na Jean Baleke ambaye ameshafanya vizuri akiwa na Simba Sports Club, na huyu Prince Dube. Nini unaweza kumshauri kocha wako?
Kocha wangu hapa mimi cha kumshauri ni nafasi za ushambuliaji, ni watu wa kuanzisha, ni hao nafasi ya kumpa kipaumbele zaidi ya kufanya vizuri ni Clement Mzize. Tunaujua uwezo wake ambao ameuonyesha kwa mashindano mbalimbali ambayo ameyacheza. Naangalia performance yake kubwa sana akiwa uwanjani. Ana speed, ana nguvu, anaweza kukaa na mali mwilini. Kwa hiyo kwa uwe nafasi kubwa ambayo naweza nikampatia Mzize ya kumwanzisha kikosi cha kwanza kuliko ya Dube. Yes, yeah.
Bwana Sasa mnaelekea mechi dhidi ya Namungo mkiwa mmetoka kupoteza michezo mitatu mfululizo katika mashindano tofauti. Unaiona nafasi ya kuendelea kufanya vizuri Young Africans kutokana na matokeo ambayo mmeyapata?
Nafasi ipo ya kufanya vizuri. Nafasi ipo ya kufanya vizuri, na ukiangalia mechi ambazo tumecheza nyuma tumepoteza vibaya. Kwa hiyo nataka tufanye ili vipi wachezaji wanataka wafanye nini ili waridhishe mashabiki. Inabidi wafanye vizuri mechi hiyo, na ili wataka warudi mchezoni watarudi vipi? Inabidi wafanye vizuri mechi hiyo, na kocha inabidi aonyeshe ubora wake. Maana hii mechi kwa juzi ambayo tumefungwa hatuwezi tukampa lawama. Ila kwa mechi ya kesho kutwa tukifungwa lawama zitatokea kwake, kwa sababu ashapata muda wa kukaa na timu siku mbili, siku tatu hizi au wiki moja ambayo amekaa nayo.
Naamini ameona yale madhaifu kwenye mechi iliyopita.
Yes, na mwenyewe kashaongea kwamba mimi kwamba kwa mechi ile mwezi mkanipa lawama kwa sababu siwezi kufanya chochote kile. Kwa hiyo kwa mechi ijayo anaweza tukampa lawama na anaweza akafanya vizuri zaidi kwa makali yake ambayo amekuja nayo. Kwa hiyo na imani tutafanya vizuri kwa kutokana mashindano yajayo ili tuwe na
Amekiri wachezaji hawana fitness. Nini kinasababisha ikiwa Young Africans mna facilities zote, nikimaanisha vifaa vyote kwa ajili ya mazoezi na watu kwa ajili ya mazoezi, fitness, mili kukaa vizuri wachezaji?
Kutokaa fitness hii inatokana na kocha. Kwa kocha ambaye tulikuwa naye misimu mitatu iliyopita, ile ni kocha ndiye alikuwa mzuri. Baada ya kuondoka kocha wetu wa viungo, nahisi kama kiwango cha wachezaji na pia kaa kimerudi, pia kimeluzi. Ya, kwa hiyo nahisi kama inabidi nashauri tu kwa upande wa Yanga, uongozi wa Yanga wapambanie wampate kocha wa fitness ili wachezaji wawe kwa makini kwa mazoezi ya ili wafanye vizuri zaidi, na nguvu na imani watakuwa nayo zaidi.
Sio kwamba ni wachezaji wenyewe, maana msimu uliopita chini ya Miguel Gamondi kocha wa fitness alikuwa ni yule yule, na tuliona Yanga kipindi cha pili ndio inakuwa ya moto, watu wanakimbia, watu hawachoki. Mechi ya dabi dhidi ya Simba Sports Club ambayo mmewapiga watani zenu goli 5 ilikuwa ni mechi ambayo tunaona wachezaji wa Yanga hawachoki.
Alikuwa wachoki, lakini kutokana na position ya nyuma ambayo alikuwa ameipata, nyuma alikuwa na nguvu kubwa sana ambayo ukiangalia matokeo ya nyuma alikuwa anayapata, na ile pale wakawa na hapa nguvu pia ya kufanya vizuri zaidi. Ila ikaja wakawa wamejiona wamejipata zaidi. Ikawa na relax wachezaji, viwanja wameingia viwanja vya aina mbalimbali, mazoezi muda mwingine sometimes wanasahau kufanya mazoezi. Kwa hiyo ikawa kitu kama kile kinaendelea ndio kimekuja kuasili kwa sasa hivi kwa mechi za karibuni ambazo zimechezwa.
Mmeagwa jana rasmi na Miguel Gamondi baada ya kupigwa tu chuma 2-0. Gamondi ndo akaaga rasmi kwamba Young Africans amewashukuru na atawakumbuka wananchi. Nyie mnaitafsiri vipi?
Siwezi kutafsiri vibaya. Hii ni maoni yake kwamba alisubiria kifanyike kitu fulani au alisubiria tukio fulani lifanyike ili atoe aonekane mjini. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia vibaya, hapana. Na mimi kwamba shukrani zake ambazo amezitoa na sisi waga tunampongeza pia vile vile, tunampa shukrani zake ambazo amezitoa kwa Yanga kufanya vizuri, tukapata ubingwa tena mwingine wa FA. Kwa hiyo tunampa hongera zake, safari njema, tunamtakia kila la heri.
Sawa sawa, ubaya ubwela umerudi.
Yeah.
Simba Sports Club msimu huu anauota ubingwa akiwa na furaha tele ligi kuu Tanzania bara.
Ubaya ubwela, na sijaona kama ubaya ubwela umerudi. Maana hata ukiangalia mechi za jana zenyewe ambao wamecheza ni ukuta utulivu tu wenyewe watoto wale.
Bwana Bwana
Ni mechi ilikuwa inaisha sare kabisa ile.
Bwana
Yes, ubaya ubwela sijaona bado. Mpira jana mcheza chini ya kiwango. Yaani afadhali ya sisi tumemiliki mpira mwingi sana, sema tukaa tumeluzi nyuma kidogo.
Mashabiki wa Yanga mnaongea kama mna wivu na ubaya ubwela vile.
Sio wivu, kwani mechi zilizoonekana tunaangalia wote. Hata ukiangalia mashabiki wa jana ambao wameenda uwanjani wameshangilia kwa kuwa wamepata pointi 3, kikubwa ni pointi 3. Lakini tukiangalia performance ya wachezaji jana, hapana, ilikuwa chini sana. Mimi siwezi kuzungumzia chochote kwamba performance jana ilikuwa kubwa kwa Simba. Naweza kuzungumzia ubaya ubwela kwamba umerudi, hapana.
Wewe hujamuona Jean Charles Ahoua jana kiwango ambacho bora amekionyesha?
Anaweza kaonyesha kiwango, je, kaonyesha kiwango cha sisi chance sijui nani wanamuita nani vile?
Jean Charles Ahoua.
Chance ya wa.
Ni mchezaji fala sana yule. Yule mchezaji rofa sana. Yule mchezaji ana utoto mwingi sana.
Mtoto upi?
Utoto mwingi sana. Kwani tunaangalia nafasi ambayo alikuwa anazitumia jana zile, anacheza nafasi za kutoa pasi kabisa ili afunge. Anachotoa na maamuzi ambayo anayafanya anajua yeye kabisa.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wakija Yanga anapata nafasi ya kucheza pale.
Nafasi anachukua nafasi ya nani pale Yanga?
Wewe utopenda kusikia siku moja labda Young Africans wakawa wapo kwenye tetesi wanamhitaji Jean Charles Ahoua?
Nafasi zipo Jangwani, sio za kucheza lakini. Hata nafasi za kubeba mipira nazo nafasi.
Kijana mdogo kabisa wewe.
Nafasi za kubeba mipira kwenda mazoezini nini sasa kuokota mipira mazoezini, nafasi zipo.
Wanataka kuniambia kwamba Yanga hakuna mapungufu yoyote kwenye kikosi chenu ambacho kinaweza kusababisha Jean Charles Ahoua akapata namba?
Mapungufu yapo, lakini sio mapungufu ya kuziba yeye nafasi. Kuna wachezaji wengine wa kuziba nafasi mapungufu yale.
Wananchi mlimsema Chama hivi hivi, lakini mwisho wa siku wakati anasajiliwa mlifurahi sana.
Chama upande wangu sijawahi kumsema. Bali alikuwa anamsema Chama alikuwa na mapungufu yake tu. Yeye binafsi, yani alikuwa na ugomvi wake binafsi na Chama, lakini mimi sijawahi kumsema Chama. Chama ni mchezaji mzuri. Chama ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri Simba pale. Ni kioo cha Simba kipindi hiko. Kwa hiyo siwezi kumsema vibaya Chama kwamba Chama alikuwa mbovu, sijui nini, sijui hapana. Chama alikuwa mchezaji mzuri.
Wewe unaona utoto wa Jean Charles Ahoua uko wapi?
Si ndio nilikwambia hapa ni utoto mwingi sana. Naweza maamuzi ambayo anayatoa na maamuzi ambayo kitu ambacho anatoa anamtuma kocha na maamuzi ambayo anayafanya uwanjani vitu viwili tofauti. Yeye anachukulia maamuzi mkononi. Kocha pale anakuwa alizishi kitu ambacho anachokifanya. Kwa hata kwa upande wa Yanga akija na yale yale tu. Ndio nikakwambia nafasi za Yanga kule kuja kubeba mipira kwenda mazoezini, sijui ikitokea nafasi ya kuosha gari la Yanga, ataosha gari la Yanga.
It's okay, wewe mchezaji gani ambaye kwenye mechi ya jana lakini pia hata performance za nyuma kwa Simba anasema kweli hapa Simba wana mtu?
Kwa mechi ya jana. Kwa mechi ya jana Simba bali golikipa tu basi.
Kamara.
Yes. Nikafanya vizuri tu. Kwa save.
Kwa siku zote tukiangalia top performance kwa siku zote, mchezaji gani wa Simba anakuvutia zaidi?
Ni mmoja tu basi ni anaimbwa.
Nani?
Hapa ukisikia nani Deborah Mavambo, na huko upande wa pili kidogo naweza kabia kwa rafiki yangu Kibu. Yes, Kibu na nani alivutia pia wachezaji.
Wewe wachezaji wako wawili tu, Mavambo na Kibu Dennis.
Wawili tu basi. Yes. Hakuna cha ino, sijui nani, sijui wanamuita Chemaloni, sijui nani, sijui hakuna. Kibu Dennis, Mavambo.
Wewe striker wa boli umuoni pale Steven Mukwala. Steven Nesa Mukwala.
Usitoke wa bole. Usitoke wa bole atokee wapi bana Mukwala huyo, umeangalia nafasi zote. Mukwala hana tofauti yote na Dube.
Mukwala ana tofauti na Dube.
Na Dube hawana
Mukwala goli hana ligi kuu.
goli analo, sio issue, sio kwamba goli, issue nafasi ambazo tunazikosa za wazi.
Kwani kazi ya striker ni ipi Neymar?
Kazi ya striker ni kufunga.
Amefunga Mukwala.
Akafunga goli moja lakini goli lenyewe unaangalia amefunga nyakati gani? Au akafunga nafasi gani? Nafasi ambazo anazipata Dube anakosa za wazi, yeye na goalkeeper anakosa. Nafasi ambazo anazipata Mukwala yeye na goalkeeper na kule anaenda nje. Hawana tofauti.
Sawa sawa. Wana Simba wanasema kocha wenu hafiki Christmas. Na maana Christmas Disemba hii tu tarehe 25 hapo hafiki.
Siku hizi watabiri wako wengi siku hizi mjini hapa na wanabii wako wengi sana. Kwa hivyo maneno kama yataongelewa sana wanabii wa mjini hapa. Ila
Hii furaha mlikopo nayo nyie wana Yanga na mlikuwa mkizungumza maneno mengi, leo hii imewageuka.
furaha bado ipo. Sio kwamba furaha kwamba Yanga imepotea, hapana. Sio kufungwa kwa mechi tatu hizi hapa tuonekane furaha ndio imeondoa au morali ya Yanga ndio imetoka au bingwa kwamba tumeukatia tamaa ubingwa kwa pointi tatu sijui zimebaki hizi mbili ambazo tumepitwa hizi. Hapana. Tunaenda kuchukua pointi zetu zinabaki mbili zile zile. Mtani ajua aweza yule mtani na tumempa mechi 6. Amalize 6 bila kupoteza kati mbili au moja. Hawezi kumaliza. Kwa hiyo tunajua nafasi yetu tunarudi kwa kama kawaida yetu.
Kwa hiyo nyie mnamhesabia mechi mbili au moja mbele. Kitu gani kinaonyesha ishara kama yani indicator kwamba mechi hizo mbili mbele hatuboi?
Tunaangalia matokeo yake, matokeo ambayo anayapata kwenye mechi zake zote, mechi za ligi kuu. Tumeangalia mechi za ligi kuu ambayo amecheza, mechi zile pale kwa anaenda nyumbani anashinda kwa wingi, akienda away anarudi na goli moja.
Kwa hiyo mtani wenu ameanza kama nyie mlivyoanza goli moja moja.
Akienda moja moja akienda anapoteza. Moja moja akienda anapoteza. Umesikia? Kwa hiyo tumempa mechi kadhaa. Nimejua akienda mikoani mara mbili aweze akatoboa miezi mara mbili au mara tatu aweze akatoboa. Anapoteza mechi, anarudi Dar.
Bwana.
Yes, kwa hiyo tunampigia mahesabu hayo. Yes, na Yanga mwenyewe anacheza mpira kwa mahesabu pia. Yes.
Mtani anatamani kuandika barua aombe dabi tu ya ungu ya pili ichezwe sasa hivi.
Sisi ndio tuliwahi kuomba mechi ya dabi. Tuliomba barua kabla wanazungumzia sisi ligi tunajiondoa kwenda sijui Burundi sijui wapi sijui, tukasema kabla ya kuondoka naomba mechi ya mwisho tucheze afu muondoke vizuri. Mpaka sasa hivi tunasubiri majibu bado hayajatoka.
Sawa sawa.
Yes. Kwa mechi ya dabi hata sisi hataki wakiamua kwamba tucheze usiku wa manane, watu wachezaji kwa mwisho usingizini, tukacheze dabi tuko fresh.
Bwana.
Yeah.
Neno la mwisho unawaambia nini mashabiki wa soka kiujumla ambao wanakutizama Bwana Neymar, lakini pia mashabiki wa Young Africans ambao ni klabu yako hivi sasa, ambao mmekuwa hamna nguvu ya kuongea katika jamii ya soka, yani mmekuwa mkijificha ficha?
Sio kweli kaka Babu Ali. Nguvu ya kuongea bado sisi tunayo. Hatuna kibaya chochote ambacho kimetokea kufanya Yanga kwamba akose nguvu ya kuongea, hapana. Kwa matokeo ambayo tunayapata klabu bingwa tunajua. Tunamwangalia waga mpinzani wetu kapata matokeo gani? Mpinzani wetu si matokeo kwenye kundi letu tunajua yeye aliyoshinda ni yeye tu ambaye alitufunga sisi. Au wengine wametoka sare na uwezo wa kuwapiga nyumbani kwao. Kwa hiyo sio kwamba tumetukatisha morali ya kuongea, hapana. Sisi bado tunaongea na bado tunazidi kutamba, timu yetu ni mzuri zaidi, tutafanya vizuri. Na wakileta nini nini cha Tanzania tunarudisha mfumo wetu wa kuziba kamera kama kaa.
Bwana.
Mfumo wa tukiona mambo yaendi sawa, mfumo wa kuziba kamera kama tunaziba kamera, kazi inaendelea.
Bomba za sindano.
Sio sindano, mimi nimezungumzia mfumo wa kuziba kamera. Sindano najua wewe. Mimi mfumo wa kuziba kamera.
Bwana. Na mengi sana Young Africans ambao sasa hivi hayafanyiki, ndio maana mnakuwa mnapoteza.
Sisi tukiona mambo so yafanyiki, sisi tumedrop kidogo, tumetulia. Tunawazuga watu, tunawasaulisha, tukiona mambo tukiona mambo yaende sawa kama kadi yetu, tunaruka ukuta, tunaingia uwanjani, mambo yaende sawa, tunaziba kamera, tunarudi uwanjani.
Baadaye mnarudi tena kuchoma.
Yes.
Bwana.
Hizi ni staili zetu hizi. Wenzetu sio kwamba sio vitu vigeni kwenye mpira.
Sasa.
Wenzetu mbona shaka kuchoma moto uwanja huko wapi ni South. Zikaja faini wakalipa, mambo bado yanaendelea.
Kwa hiyo ina maana matokeo yenu mlikuwa mnayapata kwa njia hiyo siku zote.
Sio kwa njia hiyo. Mambo yako yani ndio nikasema mambo kama hayaendi sawa. Mambo ukiona mambo hayaendi sawa, tunatumia njia mbadala.
Bwana.
Yes.
Sawa sawa.
Sio ushirikina lakini elewa, sijamaliza masuala ya ushirikina. Tunaziba kamera, tunaenda uwanjani.
Sawa, mimi nikushukuru sana Bwana Neymar.
Asante sana Babu Ali.
Sawa sawa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.